Karibu mtazamaji, tuingie katika sehemu yetu ya mahojiano kwenye swala nyeti ambapo tunataka kuchambua ukweli kuhusiana na chanjo ya Pepopunda au tetanus kwa kimombo, na tumesema tutakuwa tukisoma kauli zenu. Edwin Nyakweba anasema chanjo haina shida, lakini serikali mbona inapeana dose moja ilhali ndio kupata kinga kamili dose tatu zinahitajika. Ronnie the First anasema eti Raila ambaye ni the fourth institution of our government. Amesema, kwa hivyo mimi ninaamini kwamba Raila kile ameniambia ni cha kweli. Haya, William Kaberi anasema Zubeda, hiyo sindano ya Pepopunda imesababisha utasa. Hata mimi hiyo sindano imeletea wife wangu hiyo shida. Daktari yuko studioni atatuelezea ukweli wa mambo kuhusiana na chanjo hii. Herbert Omweri anasema sisi sio madaktari, daktari atueleze ukweli uko wapi. Mwingine Jafeth Chelimo anasema hakubaliani na Raila Odinga na viongozi wa dini ya Katoliki. Kuna wanawake wengi waliopata hiyo chanjo na bado wameweza kupata mimba. Kuna mwingine Rem Mutula anasema wanawake walio na umri wa miaka 50 na zaidi ndio wako kwenye hatari ya kupata Pepopunda ikilinganishwa na wale walio na umri mdogo. Mwingine anasema Abraham Sitienei, kwangu hayo ni propaganda, viongozi wawe wakizungumza mambo ya ukweli na kuwe na ushahidi wa kutosha. Unatutumia ujumbe huo ukiwa katika hospitali ya Cottage kule Narok. Bukusu Finest anasema eti bora baba amesema hiyo ni kweli, tunaamini. Haya. Kuna mwingine hapa Ramathan Karim anasema ndio, mie kama mtafiti wa afya nimekubali na nimekubaliana na kauli hiyo. Kumbuka baba akisema sitaki pia kupinga. Tusikie alichokisema Raila Odinga kuhusiana na chanjo hii.
We are saying that the Catholic Church was right. Tetanus vaccination was a targeted mass sterilization program. The church position was informed by what had happened in Mexico, Nicaragua, and Philippines, where the various governments, together with the World Health Organization, UNICEF, had conducted similar campaigns using tetanus toxoid impregnated with the beta human chorionic gonadotropin, that is BHCG. These results all indicate that the tetanus toxoid vaccine had a high content of beta human chorionic gonadotropin hormone, which is BHCG, that causes sterility in women.
Na mtazamaji, kumekuwa na historia ndefu kuhusu chanjo hii. Kunakuwa kwamba kumekuwa na migawanyiko kuhusiana na iwapo chanjo hii ni salama au si salama. Tuangazie historia ya chanjo hii, ilianza lini, pingamizi zilianza lini? Naam, hilo ndilo swali letu kuu. Je, mbona viongozi wa dini wanapinga chanjo hii? Tumeona kwamba katika historia wamekuwa wakipinga mwaka baada ya mwingine. Tunataka kujua, je, kuna ukweli wowote katika madai ambayo yanatolewa na viongozi wa kidini kupitia utafiti ambao umefanywa na madaktari wa Kikatoliki? Tutakuwa tukiangazia hayo muda usiokuwa mrefu. Lakini kwa wale ambao labda hamjui chanjo ya Pepopunda ni chanjo ya nini na Pepopunda ni nini, tuangazie, je, Pepopunda ni nini?
Naam, sasa tumshirikishe daktari baada ya kupata historia hiyo na kupata maelezo kuhusu Pepopunda ni nini. Tupate maelezo zaidi kutoka kwa daktari ambaye tayari yuko studioni, Daktari Frederick Kairethia ambaye ni mwanachama wa bodi ya matibabu nchini na pia ni daktari wa uzazi. Karibu sana.
Asante.
Hey, sijui hata nitaanzia wapi kwa sababu kauli zimetolewa nyingi, kumekuwepo pingamizi nyingi katika historia kuhusu chanjo ya Pepopunda, lakini tueleze humo nchini, tumeangalia pale kuna mataifa ambayo yanapata athari za ugonjwa huu zaidi. Je, hapa nchini Kenya tunaweza kusema hali iko vipi kuhusiana na chanjo ya Pepopunda?
Tunaweza sema kwamba kuna visa vichache ambayo hupatikana mara kwa mara, lakini kwa sasa Pepopunda sio crisis katika nchi yetu ya Kenya.
Naam, kuna haja gani ya kupeana hiyo chanjo? Kuna umuhimu gani iwapo hakuna visa vingi ambavyo vinaripotiwa?
Iko haja, manake nikisema hakuna crisis ama hakuna vifo vingi ni kumaanisha ya kwamba kwa sababu watu wamekuwa wakipata hiyo chanjo kwa wingi, pengine ndio imezuia. Kwa hivyo hatuoni hizi vitu kama ilikuanga, kama yenye ilikuwa miaka ya hapo awali. Lakini kwa sasa hakuna crisis. Yeah.
Lakini bado chanjo inatolewa.
Chanjo inatolewa kuzuia.
Na tunapoangalia hata ule mjadala ambao umekuwepo tangu miaka ya 90 hadi sasa, kile ambacho kinalalamikiwa zaidi ni wanawake. Je, ni kwamba chanjo hii hutolewa kwa wanawake peke yake?
Sio kwa wanawake peke yake, hata mwanaume akipata jeraha adungwe na msumari vile nimeona imeandikwa hapo, ama apate jeraha ingine yoyote, inafaa apate hiyo chanjo ili asipate Pepopunda. Lakini unapata wamama ambao hushika mimba ndio wanapata hii chanjo mara kwa mara. Kwa hivyo sio true kusema ya kwamba ni wa kina mama pekee hupata hiyo chanjo. Kila mtu hupata chanjo ambapo anapata jeraha. Na ukiangalia unaona wamama ambao wako katika ile hali ya uzazi, wakati wanajifungua huwa wanapata majeraha. Kwa hivyo inabidi wapatiwe hiyo chanjo ndio wasipate ugonjwa wa Pepopunda.
Lakini mbona basi bado nirejelee hilo swala, mbona tunaona kwamba malalamiko mengi yanamhusu mwanamke? Tunasikia kwamba hadi historia inaonyesha kwamba mataifa mengi viongozi wa Kikatoliki wanapinga utoaji wa chanjo hii wakisema kwamba inasababisha utasa. Je, chanjo ya Pepopunda inasababisha utasa? Kwa sababu umetutajia kwamba wanawake wajawazito wanapewa, inasababisha utasa?
Isababishi utasa, manake unapata wale wamama ambao walipata hii chanjo hata last year na 2014, kuna wengi sana ambao wameshika mimba. Kama mtaalamu wa hiyo taaluma, hatujaona upungufu wa wamama ambao wameshika mimba na wameendelea mpaka wakajifungua. Kwa hivyo ile tunasema empirically hiyo haiko. Ya pili, to the best knowledge, hakuna utafiti ambao umethibitisha ya kwamba ile chanjo ilitolewa ama zile chanjo tunapewa mama wakati huu ziko na hiyo chemical ya beta human chorionic gonadotrophin. Yeah.
Na hapo sasa, hapo kwa sababu tunakumbuka hata hiyo ripoti aliyoitoa kinara wa NASA Raila Odinga ilikuwa inaeleza kwamba ushahidi umetolewa, ripoti zimetolewa zinazothibitisha kwamba kuna ni madini au nini, ni kemikali iliyotiwa kwenye hii dawa ya Pepopunda ambayo inasababisha wanawake aidha kupoteza mimba au kutopata mimba.
Ni kemikali.
Je, haya madini ni ya nini na yanapatikana vipi, yanatumiwa vipi na yanajipata vipi katika chanjo ya Pepopunda?
Kwanza vile nimesema ya kwamba wakati hizo chanjo zilipelekwa kwa utafiti hazikuonyesha kiwango za hiyo beta HCG. Umeuliza inatumika hiyo beta HCG inatumika kwa chanjo kufanya kazi gani? Kuna kemikali zingine zinatumika kufanya ile inaitwa stabilization ama kustabilize. Manake ukiweka bila stabilization hiyo unapata imeharibika, shelf life inakuwa chini. Lakini kwa hii chanjo ambayo tunaongea hakuna utafiti umeonyesha ya kwamba kuna significant amount ambayo inaweza sababisha hiyo. Kwa hivyo sisi kama wahudumu wa afya na wataalamu wa mambo ya uzazi tunaona kama hii jambo limewekwa a lot of exaggeration. Yeah.
Kwa hivyo nikuulize tena katika tu kufafanua, hiyo kemikali inatiwa katika chanjo ambazo zinatolewa humo nchini, katika chanjo yoyote inapatikana katika chanjo au dawa yoyote?
Aha. Kumbuka wakati wa wanachama wa Catholic Church walisema hiyo chemical iko, na tunajua ya kwamba hizi dawa zilipelekwa kupimwa na ile ripoti ilitokea haikuthibitisha ya kwamba kulikuwa na significant amount ya kusababisha hiyo mambo ya sterilization ama kuzuia wamama kutoshika mimba. Number two, hizi chanjo zimekuwa zikitumika hata hapo awali na hata leo kuna watu wanapata chanjo wakiwa na mimba, na ni vizuri Wakenya waelewe ya kwamba hii chanjo inatumika kuzuia both mama na mtoto, na ndio unaona wanapatiwa moja na booster ili utengeneze hizi chemicals zinaitwa antibodies, ambapo unapatia mtoto wako na akipata jeraha ama aumie wakati wa kujifungua, unapata hatapata hiyo tunaita neonatal tetanus, ambayo most of the time mtoto mchanga akipata inaua almost 100%. Yeah.
Kwa hivyo bado nitakuuliza hilo kwa sababu nataka nielewe kabisa. Hiyo kemikali inatiwa, lakini kutiwa kwake katika dawa au chanjo ni ile sasa kuhakikisha kwamba haiharibiki kwa haraka, lakini si kwa kiwango ambacho kinaweza kusababisha athari kwa binadamu. Ndivyo unatueleza?
Inaweza kuwa, lakini kumbuka hii chanjo ilichukuliwa ikapelekwa kupimwa, na ndio tunasema ile ripoti ambayo tumeona, unless kama kuna ingine, haikuonyesha ya kwamba hiyo kemikali ilikuwa imetiwa. Manake hata ile report ambayo washikadau walikuwa na wanataja inaonyesha it is below the minimum, meaning kuna kiwango ambapo mashine haiwezi ikapima. Sasa inaandika it is below the measurable levels. Zile maabara zinatumika kufanya hizi kind of test zinaitwa research laboratories, ndizo zingetumika kufafanua, lakini kwa maoni yangu kama mtaalamu kwa hiyo line, hatujaona ithibati yoyote ya kwamba hiyo chanjo iko na madhara kama hayo. Yeah.
Katika hiyo ripoti aliyoisoma Raila Odinga alidai kwamba kuna wanawake ambao wamejitokeza ambao wamesema kwamba walipata hiyo chanjo na sasa hawezi kupata mimba. Je, mwanamke anaweza kujua vipi kwamba kukosa kwake kupata mimba hakujatokana na athari za hiyo dawa aliyopewa? Au yule ambaye labda alikuwa na mimba akaipoteza, anaweza jua vipi hazitokani na hizo athari za hiyo dawa?
Nafikiria juzi tulikuwa na mjadala kuhusu athari za mimba, na kuna sababu mingi sana ambazo zinafanya wamama kwanza wakose kushika mimba na wengine wapoteze mimba, kama magonjwa ya kawaida. Kuna vitu mingi ambazo zinaweza athiri mwanamke asipate mimba. Kwa hivyo
Labda tutajie tu kutukumbusha ama kutuelimisha nini ambacho kinaweza kumsababisha mwanamke asipate mimba au nini ambacho kinaweza kusababisha mwanamke apoteze mimba.
Kuna aina tatu za hiyo sababu. Ya kwanza ni zile tunaita male factors. Unapata kwa sababu kushika mimba ni juhudi ya mwanamke na mwanaume. Sasa kama kuna kasoro kwa mwanaume anaweza shindwa kupachika mimba. Alafu kuna female factors, alafu kuna combined ambapo unapata wote wawili wako na kasoro, kwa hivyo hawawezi wakashika mimba. Ukiangalia sana kwa undani female factors, unapata kuna factors ambazo ni za zikimaumbile. Unapata wamama ambao wako na shida ya uterus ambayo ni nyumba ya mtoto, shida ya tubes kuwa blocked, ama unapata wako na magonjwa zingine ambazo zinazuia ile kutengeneza mayai tunaita ovulation. Na wanaume kuna wenye ambao wakati wanafanya mapenzi hawana ile mbegu ya kutosha, na hizi sababu zinaweza fanya couple ama mwanamke, sana sana watu wanalaumu mwanamke, lakini ni vizuri tujue ya kwamba inakuanga a couple, inaweza kuwa male factor or female factor. Zingine zinakuwa reversible, zingine zinakuwa haziwezi zikatibiwa.
Na kupoteza mimba, nini ambacho kinasababisha mwanamke apoteze mimba?
Yeah. Mimba mingi sana zinatoka especially zikiwa changa sana, kwa sababu kuna kasoro ya hiyo mimba, zile tunaita chromosomal abnormalities, Ama kwa ile DNA ya hizo mimba unapata iko na kasoro fulani, hizo zinatoka, mwili ina select na inatoa. Pia ni vizuri tujue kuna magonjwa ambayo huwa tunakagua wamama wakikuja hospitali kuona kama wako nazo. Ugonjwa kama syphilis, ugonjwa kama rubella, ugonjwa kama hata magonjwa zingine kama ugonjwa wa sukari ina destabilize mwili na unapata wamama wakishika mimba inatoka. Alafu kuna shida za maumbile. Ukipata nyumba ya mtoto iko na kasoro fulani, mimba inakuwa ikifika mahali inafinywa sana, inatoka. Na kuna wamama ambao pia wako na infections za aina zingine, zile tunaita chronic infections. Zingine ni occupation, kama unafanya kazi ngumu ama umepata trauma kwa sehemu ya siri. Hizo sababu zote zinaweza sababisha mtu apate mimba alafu itoke, na zinaweza toka zaidi ya moja. Ndio tunasema iwapo mtu anapata mimba itoke, asilaumu sindano. Ni vizuri aangaliwe tuone kama kuna shida ambayo inazuilia hiyo mimba isiende mpaka ifike term.
Unajua ni vizuri umesema hilo kwa sababu wanawake wengi sasa wameingiwa na woga. Wanapoenda, umetueleza kwamba mwanamke anapokuwa mjamzito lazima apewe hiyo chanjo, lakini wengi wanaogopa kwamba wakipata chanjo mimba huenda ikatoka au kukawa na athari zingine. Tuthibitishie, je, kama mtaalamu wa matibabu ya uzazi unatuthibitishia kwamba hakuna chanjo yoyote ambayo inaweza kumsababisha mwanamke kupoteza mimba?
Hakuna chanjo, lakini kuna zingine ambazo tuna pia ni vizuri nifafanue. Kuna aina mbili ya chanjo. Kuna ile unatumia live organism kutoa hiyo immunity, na kuna ile unatumia chembe chembe za hizo organism. So most of the time unapata zile tunatumia live organism inakuwa advised usitumie kama uko na mimba. Na ndio unaona kuna chanjo ambazo unapata kama uko na mimba, zingine hata wakati unasafiri uende useme uko na mimba, utapatiwa barua ya kusema hii chanjo haifai kutumika wakati mtu ako na mimba, kwa sababu mwili wa mtu inaweza react tofauti. So ningetaka kuthibitisha ya kwamba chanjo ya tetanus ile tunaita pepopunda inafaa itumike wakati mtu ako na mimba.
Na umetueleza umuhimu wake ni endapo wakati wa uzazi usije ukapata athari au
Ya, tumesema hata wamama wanapatiwa wakipata, hata wanaume wakipata jeraha wadungwe na msumari ama wakatwe, unapata na mabati, unapata wanapewa chanjo ya pepopunda.
ukiwa mjamzito unapewa mara ngapi?
So inatakikana upatiwe mara moja alafu upatiwe booster after 1 month. Yeah.
Na mtoto umetueleza kwa sababu pia watoto pia wako katika hatari. Mtoto anapozaliwa ndio anapewa au anapewa wakati gani?
Sasa mtoto akiwa mchanga anapata antibodies kutoka kwa mama, na ndio unaona tunasisitiza mama apatiwe ili hiyo benefit apatie mtoto wake. Lakini ukipata, iwapo mtoto ameenda zaidi ya miaka 2, tuna assume ya kwamba hiyo immunity alipata kwa mama imeenda ikididimia. Akipata jeraha kivyake, inatakikana sasa aende achunguzwe, na kulingana na ile risk iko anaweza patiwa. Yeah.
Kuna yule mtazamaji mmoja najua sitaweza kupata huo ujumbe wake kwa sababu jumbe zinapoingia zinaingia zikiwa nyingi. Alikuwa anauliza mbona basi mtu anapewa mara moja badala ya mara tatu? Mtu anastahili kupewa hiyo chanjo mara ngapi? Au ukipata tu jeraha peke yake, na ukipata jeraha unapewa tu moja inatosha au unapewa mara ngapi?
Ukipata jeraha unapewa moja. Ni vizuri pia watazamaji wajue ya kwamba kuna shindano ile unapatiwa na kuna booster. Iwapo utashika mimba haraka haraka chini ya miaka 2, utafiti umeonyesha ya kwamba sio lazima upatiwe hizo dose mbili, unapatiwa booster moja tu. Lakini kupewa zaidi ya 2, hiyo ni kama ni overdose. Yeah.
Kuna mmoja hapa anasema, anaitwa Tony Macweed, anasema kuna ile dhana kuwa dunia iko na watu wengi kuliko inavyoweza kustahimili, kwa hivyo wadau wa afya wanajaribu kupunguza idadi hiyo. Na kauli hii pia nimesikia ikisambazwa humu nchini, wengi wanasema kwamba ni ile kulazimisha upangaji uzazi kwa sababu labda taifa limeona haliwezi kustahimili wingi wa watu. Kuna ukweli wowote kwamba chanjo hii inaweza kutumiwa kama mbinu ya kupanga uzazi?
Iwezi ikatumika, manake hiyo ndio tulisema ni propaganda. Remember, Kazi ya daktari ama wahudumu wa afya ni kujali maslahi ya wananchi. Kwa hivyo hawawezi wakatumika kufanya hivyo, kwa sababu hiyo ni both unethical na pia ni illegal. Yeah.
Isaac Dulo anasema Zubeida, tafadhali muulize mgeni wako kama ni lazima kupewa hiyo chanjo. Je, mtu anaweza kataa? Kwa sababu kuna dini ambazo labda hazikubali mtu kupewa chanjo au mtu binafsi hataki kupewa. Unaweza kataa kupewa hiyo chanjo, labda kuwe na mbinu nyingine mbadala ya kuzuia maambukizi haya.
Hakuna mbinu nyingine, kwa sababu una stimulate mwili kutengeneza immunity. Lakini swali yake ya kwanza ni kama unaweza kataa. Unaweza kataa, manake huwezi ukalazimishwa kupokea matibabu, kwa sababu kuna ile tunaita patient autonomy, na ukisema la huwezi ukapewa kwa nguvu.
Haya, mwingine hapa anasema Zubeida, hapa kwetu dawa hiyo ya Pepopunda ilichanganywa na dawa za utasa. Kuna ukweli wowote?
Hakuna ukweli.
Na inawezekana kwamba mtu anaweza kutia dawa fulani katika ile dawa wakati mtu anapopewa chanjo na usijue.
Huwezi ukatia, manake unajua hii dawa si ati hata inakaa kwa mwili muda mrefu. Ndio tunasema ikifika mahali fulani unatakana upate booster.
Naam. Kwa hivyo kile ambacho tunafaa kujifunza katika ule mjadala unaoendelea, si mjadala ambao umeanza leo. Tunauliza, je, viongozi wa dini wanapinga kwa nini tangu miaka ya 90 iwapo hakuna ukweli wowote katika kile ambacho wanakisema? Je, huenda wanapuuzwa na huenda kuna ushahidi ambao wameuona? Je, mbona viongozi wa dini ndio wameteta tangu wakati huo hadi sasa?
Nafikiria shida ile tuko nayo ni ya communication. Manake hata hao viongozi wa dini hawakupinga hii chanjo, walisema walikuwa wanapinga juu hawakushirikishwa kabla ya kuanzisha hiyo vaccination campaign. Na unaona ya kwamba usipohusisha watu wana develop suspicion. The same thing inatakana kama kuna mass campaign waitwe, ikiwezekana wapatiwe hizo samples, waende wa test joint, alafu wazianike hadharani, watu wajue hakuna madhara yoyote. Kwa hivyo hizi suspicions zinatokana na ile hali ya kufikiria pengine serikali ama wahudumu wa afya kuna jambo wanaficha. Yeah.
Kwa hivyo la muhimu sana ni mashauriano, ni watu kusikizana na watu wadau wote kuhusishwa katika kile ambacho kinafanywa ili kupunguza dhana iliyopo.
Aha, naam.
Natumai kwamba Wakenya pia wameelimika kupitia yale ambayo tumeyasema hii leo, na shukrani sana daktari kwa kutufunza na kwa muda wako kutuelimisha kuhusiana na chanjo ya Pepopunda na umuhimu wake na athari zake ambazo tumesema hakuna athari, kinga ndio zaidi.
Nimeshukuru. Hakuna. Kinga ndio zaidi na matumizi na benefits. Yeah.
Naam, asante sana daktari, tunasema shukran sana. Mtazamaji, natumai kwamba umejifunza mawili matatu kutokana na mjadala ambao tumekuwa nao hii leo kuhusiana na Pepopunda. Kuna mmoja hapo ameuliza Pepopunda ni nini? Pepopunda ni tetanus kwa lugha ya Kimombo, na natumai pia umejifunza kwa wale ambao walikuwa na hofu kidogo kwamba ukipewa itakuwa na athari, ukimpa mtoto itakuwa na athari, ukimpa mkeo itakuwa na athari. Daktari ambaye ni mtaalamu wa uzazi ambaye pia yuko kwenye bodi ya matibabu nchini ametuthibitishia kuwa hakuna chanjo ambayo inaweza kusababisha mambo kama haya. Lakini tunasema shukrani za dhati kwa kutuazima sikio na jicho. Kwa sasa nampisha Ali Manzu ambaye anasherehekea siku yake ya kuzaliwa hii leo aweze kutupasha mengi zaidi kwenye taarifa za KTN leo. Kwa niaba walio wote waliofanikisha matangazo haya, sina la ziada, nasema shukrani za dhati. Jina langu ni Zubeida Koome, uwe na usiku mwema. Kwa heri.